Ukiwazungumzia M23 inawakumbusha wengi kuhusu watu kama Sultani Makenga na wengine kama Bosco Ntaganda, huku wengine wakirudi nyuma na kumkumbuka Laurent Nkunda. Tangu mwaka 2004, Jenerali Nkunda amejiondoa katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wanajeshi wake katika vilima vya Rutshuru na kuunda CNDP, ambayo imekuwa ikifanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali vya mjini Goma. Sababu za vita vyake ni kulinda watu wa kabila lake, na aliendeleza mapambano dhidi ya makundi mengine ya waasi ambayo pia yanatokana na mapigano kikabila, na ni miongoni mwa sababu zilizotolewa na Nkunda na wapiganaji wake, wakiwemo Makenga na Ntaganda. Wote watatu walikuwa wanachama wa waasi wa zamani wa APR waliochukua mamlaka nchini Rwanda mwaka 1994 kabla ya kuendeleza vita vyao nchini DR Congo mwishoni mwa miaka 1990. Nkunda alikamatwa nchini Rwanda mapema mwaka 2009 na kufungwa, huku CNDP ikiongozwa na Ntaganda ikijadiliana na serikali ya Kabila katika makubaliano ya Machi 23 mwaka 2009. Miaka minne baada ya kusitishwa kwa mapigano, kundi la watu wanaojiita wapiganaji wa M23 lilizaliwa mwaka 2012 likiongozwa na Ntaganda na Makenga, ambao wanasema makubaliano ya serikali ya CNDP Machi 23 hayajafuatwa. Serikali za Rwanda na Uganda zimeshutumiwa na wataalamu wa UN kwa kuwa nyuma ya makundi ya waasi, lakini wameendelea kukanusha madai hayo. Hivyo kifupi cha M23 maana yake ni Machi 23.